I am telling you.
Oh, serikali wale
Ai. Ondaka nitobokie kwa
Maji inaua watu and we should be harvesting that water for usage of irrigation. Nobody talks about harvesting of water, and yet this water is killing people. Tuongee maneno ya dams, even if it will mean building dams in series. Hii maji ichukuliwe ifanye maneno ya irrigation, ndio farmers wafaidike. We depend on farming in this country and we have forgotten about our roles as politicians. Tunataka kiti tu ya president, na president ni kitu moja. Kwa nini hapana sisi tufikirie maneno ya wakulima ambayo inahusu a lot of people, na ndio nchi yetu iendelee.
Watu wamepotesha maisha kadhaa na barabara zimekatika kwa sababu ya maji. Kwa hivyo hata roads construction na wale watu ambao wanahusika na kupanga mambo ya ujenzi na kupanga town wanatakiwa kuweka yale mabomba ambayo yanatoa maji na kupeleka maji ambayo mahali inatakikana. Lakini ideally inaonekana ya kwamba lazima tuwe na dams in every town, especially Narok. Why should we complain about town imeharibiwa na barabara zimeharibiwa na wanyama kule chini hawana maji? Forest zimeharibiwa. Kiraiko Tobiko wakati huu angekuwa aki divert water, maji ingie kwa forest ili maji itumike baadaye kukuza ile miti na wanyama wasikose maji. Wamasai kila siku wanaleta ng'ombe mpaka mijini kwa sababu ya ukosefu wa maji. Kwa hivyo nawaomba tuchunge environment na ile njia ambayo inatakikana na tutumie maji wakati unavyo, lakini serikali isimamishe kila mahali na ianze kufikiria maneno ya kujenga dams za maji,
Kama tuwekuwa na maji mingi ya irrigation, hata bali kama Ukambani is a very rich country and people are very hard working. All what they need is water. And the politicians from Ukambani should be speaking about water, nothing else. Kutoka Nakuru ukielekea mpaka Naivasha is semi-arid area. There is no water. Yet our water is killing people, is going to waste. Our politicians should forget their duty and sit down and talk of this country is our country. Tuone watu watafanya kazi gani.
because we have to conserve our wildlife. Lazima tupande miti. Kuna mahali hata hii maji ikipelekwa dams, ikipelekwa miti inaweza kukuzwa tukitumia hizi dams. Lakini for now because wana concentrate na barabara na reli na mambo kama hayo, tafadhali wanatakiwa kuweka priority hii maji isiende waste again. We need a lot of dams in this country.
Sasa ule ameishi amekaa.
Jamaa akuje juu. Yeah.
Hey, huko imeangusha manyumba karibu.